Bana, taarifa ndani ya Yanga zinasema ya kwamba viongozi wa Yanga wamempiga bani zito aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo Haji, na zinaeleza ya kwamba wamemwambia asijihusishe na chochote kinachohusu klabu hiyo ya wananchi Yanga Africans.
Ya jambo la kwanza kwa mimi nionavyo kwamba ndugu Haji Sunday Manara, jambo la kwanza kwamba huyu ndugu yetu ni msemaji mzuri sana na hakuna asiyomkubali katika nchi hii, hasa sisi wananchi, ila kuna makosa madogo madogo ya kiubinadamu. Hasa mimi naliona kosa lake la kwanza, kwa nini katengwa? Kwa nini kawekwa pembeni na viongozi wa Yanga? Kwa nini mpaka leo viongozi wa Yanga wanasuasua kutoa ile kwamba bana tumeweka kwa sehemu fulani? Mimi naona kitu kimoja tu. Alipohukumiwa kile kifungo cha miaka miwili na TFF, baada ya kifungo chake kumaliza tu hakurudi kukaa na viongozi wa Yanga. Wakauliza, bwana, viongozi wangu nilifungiwa kwa miaka miwili, nilishafunguliwa, mna lipi la kusema? Mna kipi cha kuniambia? Mnaniweka wapi? Nirudi kwenye kazi yangu, tunafanyaje? Yeye hakutaka hilo. Cha kwanza ikaingia katika social media, hasa katika media zake na nini, akaanza kujibrand, bwana Mwamba nisharudi, Mwamba nisharejea, nisharudi katika nafasi yangu na nini. Kwa hiyo mimi nasemaje, ndio semaji la Yanga, semaji la wananchi. Hiyo hapo naona ni kosa lake. Kwa mtu ambaye sio muelewa hawezi akaona kama hilo kosa. Kosa liko wapi? Kwanza, jambo la kwanza ilitakiwa viongozi wa Yanga ndio waseme, bwana, ndugu yetu Haji Manara tulikuwa naye hapo awali, lakini akapata adhabu hii na ameachiwa. Kwa hiyo leo hii tunatangaza anarudi kwenye nafasi yake, au atakuwa afisa habari, mwingine atakuwa msemaji, mwingine atakuwa msemaji au afisa habari na yule Ally Kamwe. Lakini hakusubiria yeye, alichofanya ni kukurupuka. Mimi naita hii ni kukurupuka. Alikurupuka na matokeo ya mwisho wa siku utavuna kile ulichokipanda. Kwa hiyo alichokipanda Haji Manara ni ile kukurupuka, kujitangaza yeye na kujinasibu kwamba tayari nishafunguliwa, nisharudi katika nafasi yangu, kabla viongozi wa Yanga au klabu hii, taasisi ya Yanga haijatoa moja kwa moja bwana mrejeo kwamba Haji Manara kafunguliwa na arudi kwa nafasi yake.
Kwa hiyo hiyo ndio kosa kubwa ambao unataka kusema kwamba mpaka viongozi wa Yanga kusemekana ya kwamba wamemwambia Haji asijihusishe na lolote ambalo linahusu klabu hiyo, yani asisemee popote katika interview zake.
Yes. Hiyo na mimi ndo naweza nikaona ndo sababu pekee ambayo ndio imesababisha mpaka leo hii viongozi wa Yanga wamemweka kama pending fulani, wenye wazungu mnasema wamemweka pembeni, yani kama umemtenga fulani, bwana tulia kwanza bwana mkubwa, tulia kwanza bwana mdogo.
Sasa kwenye siku ya wananchi, mbona alikuwa mmoja kati ya MC ambao walisherehesha sherehe ile katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Sawa, swali zuri. Hii yote kumweka kwa pembeni Haji Manara, kuto kumpa kazi maalum mpaka sasa hivi, sio kwamba amevuliwa wanachama wa Yanga, sio kwamba mwana Yanga, sio kwamba sio Yanga, hapana. Hiyo haiondoi kwamba hiyo sio mwanachama, sio shabiki, na sio kwamba yaani hahusiani na chochote kinahusiana na Yanga, hapana. Ila tu amemtuliza kwanza, bwana tulia kwanza, tuliza mawenge. Kwa nini alikuwa MC? Alikuwa MC kwa sababu Haji Manara ni bado ni mwanachama hai na halali wa klabu ya Yanga na bado tunamtegemea, tunamhitaji, na ndio maana alipewa fursa ya kuwa MC au kuwatangaza wachezaji siku ya Mwananchi Day.
Hii unaiona vipi? Kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wanaaminika zaidi katika mpira wa Tanzania ni Haji Sunday Manara. Sasa katika hamasa za mashabiki kuhudhuria katika viwanja mbalimbali, huyo ni Yanga kwenda kupoteza mzito umvuto kwa sababu ya kumpoteza mwamba huyo mwenye hamasa kubwa katika mpira wa Tanzania, lakini pia mwenye ushawishi mkubwa pia katika mpira wa Tanzania.
Jambo la kwanza, mimi kama viongozi wa Yanga hawatajadili na kuliona liko mapana kwamba huyu tumrudishe kwenye nafasi yake au tumtafutie kazi ambayo itafiti na kwa kile anachokiona yeye kwamba kitafaa katika ufanyaji kazi wake. Wakimweka pembeni moja kwa moja, ni kweli itakuja kuathiri sana. Hasa mimi binafsi mimi sipendi na sipendezewi kumuona ndugu yangu huyu yupo nje kutokuwa msemaji au kutokuwa mfanyakazi wa Yanga. Yaani mimi mwenyewe sipendezewi. Kwa hiyo pia naona kama viongozi wangu watafanya kosa kubwa sana ambalo kwa wale wana Yanga au kwa wanasoka wanaotazama mpira kwa mbali wa nchi hii wanaona kabisa kwamba hapo tutapoenda sasa sipo, na mimi siamini kama itakuja kutokea hicho kitu.
Kwa unaamini kama Manara naye pia hafanyiwi haki na hicho anachofanyiwa sasa hivi na viongozi wa Yanga, kuwekwa pending, kushirikishwa katika vitu vya msingi vya klabu, lakini pia kama wanamtenga hivi katika mambo mbalimbali ambayo yanahusu klabu. Hata jana nimeona kuna sherehe moja ilifanyika ya kuzindua tawi la Yanga.
Manara hakuonekana kushare chochote katika peji zake za mitandaoni, na sasa hivi haonekani kuzungumza vitu vingi vya Yanga. Kuna vingi vinaendelea sasa hivi, wakina Yusuf Kagoma, mambo mengi yanazungumzwa, lakini haonekani kuizungumzia yote Yanga. Huoni hii nao ni tatizo?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba ni tatizo kwa sababu tatizo linakuja hivi kwamba Haji Manara, ikumbuke kwamba linapokuja suala la usemaji au uhamasishaji wa mechi yoyote ambayo inahusiana na Yanga au mpira wa nchi hii, amekuwa ni mtu muhimu sana, yani kama kiungo mchezeshaji pale amekuwa ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo kutengwa kwake, kwa kuna vitu fulani vinapungua na vitapungua, na hii naona inaathiri kwa sisi wananchi ambao tunatamani ladha ya mpira endelee na kuwakera upande wa pili, lakini hata pia inamwathiri mwenyewe Haji Manara. Hata ukimwangalia sasa hivi ni kweli amepungua sana, afya yake imedhoofika, amekonda, yani ukimwangalia yani kama ana stress fulani, na hii yote kutokana na viongozi wangu wa Yanga bado hawaja, yani kwa kifupi bado hawajamfanyia kile ambacho anakitamani, yani kwamba wamrudishe kwenye ile nafasi yake ya usemaji na aweze kuwa msemaji, hata awe msemaji mkuu, awe msemaji msaidizi, awe afisa habari, lakini katika hizi nyanja za habari, yani wampe katika nyanja hizo hizo, wasimpe sio awe sio mtu sio kuongoza mashabiki, yani wampe katika nyanja hizo hizo. Kiukweli Haji Manara sasa hivi amekonda sana. Nimekutana naye juzi kule Kigamboni, amekonda sana, amekonda sana.
Kwa sababu
Alikuwa anavuka darajani na mimi nilikuwa navuka, akashusha kioo akasalimia pale watu, lakini nilipomtazama ndio kaona huyu ndugu yangu ana stress anapitia. Kiukweli naona kama moja kwa moja naona sio sawa. Siwezi kusema kwamba wamfanyii haki, kwa sababu haki ili itendeke ni endapo tu pale labda kuna kitu kinagombania watu wawili, alafu baadaye kuna maamuzi yanafanyika. Bado hawajafanya maamuzi tena kwamba tumekuweka pembeni moja kwa moja, lakini ikiendelea hivi basi automatically hawatamtendea haki Haji Manara viongozi wa Yanga.
sasa akiona mambo hayaendi vizuri ndani ya Yanga, hawampi ushirikiano ndani ya Yanga, manyanyaso na kumtenga kunazidi ndani ya Yanga, huoni anaweza akarejea katika klabu yake ya zamani ambayo imemlea na kumpa umaarufu mkubwa katika mpira wa Tanzania? Anazungumzia Simba Sports.
Cha kwanza mimi sifikiri kama anaweza kafanya maamuzi hayo, japokuwa
Sasa siyapati thamani ndani ya klabu ambayo aliamini ya kwamba mtamthamini.
sio kwamba athaminiwe, anathaminiwa kama kawaida, ila pia na hii naona kama pia italeta athari kubwa sana kwamba ikumbuke kwamba huyu tunayemwongelea hapa Haji Manara ni mtu wa yani hatua tatu mbele hatua 10 nyuma. Kwa maana gani? Ana hasira za karibu mno, yani afu ni mtu wa kuchukua maamuzi ya fast, akiwa anazingua tu dakika mbili achelewe kupindua matokeo. Kwa hiyo mimi pia nawahasa au nawaomba viongozi wangu basi wajaribu kumtafutia nafasi ya mapema iwezekanavyo ili aendelee kuhudumu katika klabu hii yetu ya Yanga, hasa katika nyanja za usemaji.
Kwa unaogopa zaidi ya endapo akirejea Simba kule alikotoka, unapata wasiwasi.
Bwana yule kiukweli yule bwana anakera sana. Hakuna asiyojua, hakuna asiyofahamu. Yule bwana akilishikilia jambo haliachii mpaka hakikishe kwamba ili kweli watu wamekereka. Kwa hiyo akitoka huko Yanga akienda kule tena upande wa Simba, hivi ndugu yangu kweli kuna mwananchi atabaki salama? Atabaki salama? Sidhani. Kwa hiyo waangalie namna ya kufanya puchapu kwa haraka tu ili mambo yamalize. Haji Manara ana hasira sana sana na achelewe kuchukua maamuzi ya faster. Dakika 2 kwake zinamtosha sana upande wa matokeo.
Kwa unaogopa sasa kama akirejea kule mambo yataenda kuwa magumu kuwaumiza tena wananchi kwa maneno ambayo atawatupia.
Sana sana. Japokuwa sifikiri hilo kwamba anaweza karudi kule, lakini kwa haraka haraka bwana, kutokana na manyanyaso yakizidi, kutengwa kumezidi, viongozi wangu tunafanyaje, bado hampe ushirikiano. Kama sasa hivi wamwambia bwana usiongelee Yanga kokote, uende kwenye station ya redio kimya, uongee interview zako kimya, wewe ongelea mambo yako na maisha yako, yani wewe tulia kwanza. So unajua sasa ile pale kiukweli ina muafiki, ina muasili. Na naona kabisa kwamba hii itampelekea kwa jamaa atakonda zaidi na atakuwa hayupo sawa hata kimawazo hata kifikra, kwamba hatakuwa sawa ndugu yangu huyo Haji Manara.
Umesema ya kwamba uongozi wa Yanga umfikirie kama itawezekana umrejeshe hata kwenye usemaji wa Yanga. Ina maana ya kwamba hukubaliani na kile ambacho Kamwe anakifanya ndani ya Yanga, Ally Kamwe anakifanya. Unaamini ya kwamba nafasi ile inamfaa zaidi Haji Manara kuwa msemaji wa Young Africans?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwani kuna ubaya gani wakiwa wote wawili pale? Kwamba bwana Wewe
Yaani klabu moja iwe na wasemaji wawili.
sikiliza kwanza, pale unaweza ukagawanisha vitengo kwamba wewe ni afisa, kwamba zile habari nyeti za klabu ya Yanga basi utakuwa unazungumza wewe, zile ambazo zinauza taarifa za Yanga na za kuhamasisha na nini, wewe utakuwa hapa. Kwa hiyo wao
Sasa hapo sinakuwa kama ushagawa vyeo, kama mmoja ni mkubwa kuliko mwingine, na hicho ndio kitu ambacho Haji na Kamwe hawakitaki. Kila mmoja hataki kuwa chini ya mwenzake. Kushagawa vitengo maana yake kwamba kuna mmoja atakuwa mkubwa zaidi ya mwenzie, afisa na msemaji. Huoni kama itakuwa ndio shida hapo?
sasa hapo naamini viongozi wa Yanga wapo makini na wapo watu wa kutafakari zaidi, na hili kweli limeibua mjadala mkubwa sana katika nchi tangia Haji Manara alipofunguliwa. Lakini mimi naona siwezi kama kuna athari yoyote ambayo inaweza ikatokea endapo tu watakubaliana, bwana wewe Haji, bwana wewe utakuwa mipaka yako hii na hii, bwana Ally Kamwe mipaka yako hii na hii. Sioni kama kuna ubaya wote. Na kitu kingine kwamba kwani kuna ubaya gani Haji Manara akawa ndo mkubwa, Ally Kamwe akawa ndo mdogo, kuna ubaya gani?
Na ndio hicho kitu ambacho kila mmoja hataki kuwa chini ya mwenzie.
Sasa hapo ndo maana nasema kwamba hilo swala pia kidogo linaleta mafikirio mengi kwa wananchi, kwa wapenda mpira, kwa wapenda soka. Hivi ndugu yangu Haji Manara, ukisema kwamba leo asiwe msemaji ndani ya Yanga, tumpe kazi nyingine, atafanya kazi gani ambayo inaendana na yeye?
Zipo nyingi.
Kama ipi? Labda nikuulize ndugu mwandishi wa habari, wewe uko pa unaona ni ipi nafasi ya tafiti?
Kwani mwezi hata kumpa cheo hata cha viongozi wenu wa sasa pale Yanga.
Yaani kwamba yani hizo kazi
Naweza mkaangalia kwamba kiongozi gani ndani ya Yanga ambaye ana wadhifa mbili au zaidi ya mbili. Kuna Vice President wa Young Africans ambaye yeye ni rais wa benki huko Zanzibar. Huo ni kwamba mnaweza mkamwambia bwana, ndugu yangu, kwa sababu wewe una wadhifa mwingine, makamu wa rais wa Yanga, pumzika kuwa makamu wa rais wa Yanga, uendelee na hiyo kazi nyingine. Hiki cheo cha makamu wa rais tukampa Haji Sunday Manara.
haiwezekani. Yaani kwa mimi tu haiwezekani. Hilo swala haliwezekani.
Kwa hiyo umemkataa kwamba hawezi kuwa rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga.
Yaani hawezi kuwa makamu rais, hawezi kuwa rais wa Yanga, hawezi, yani kwa kifupi tu hakuna, yani yeye abaki tu kwenye habari system ya usemaji na yani awe tu mtu wa kukera.
Kwa nini haiwezekani kwenye cheo hicho cha makamu wa rais? Kwa hiyo huko kwingine mnamkataa.
Sikiliza kwanza, labda nikueleweshe kitu kimoja ndugu mwandishi. Ikumbuke kwamba leo Ally Kamwe unayemuona kwa sababu ya Haji Manara, Hashimu Ibwe unayemuona kule Azam kwa sababu ya Haji Manara, Ahmed Ally unayemuona kule Simba kwa sababu ya Haji Manara.
Kivipi? Kwa sababu Haji Manara.
Yes. Haji Manara wakati yupo Simba, yani yeye ndo ameibua hii system ya kwamba bwana usemaji kumbe upo hivi, na itakiwa watu upinzani wakere hivi, inatakiwa timu yako iongelee hivi, inatakiwa bwana mechi inapokaribia kucheza hasa za kimataifa ufanye hivi watu waje uwanjani. Hakuna asiyojua mchango wake Haji katika sekta hiyo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba yeye ukienda tena kumpa si makamu wa rais awe rais, na ukumbuke Haji ni mtu wa sometimes wa kuropoka tu, kwamba yani mdomoni anaropoka. Kukutana na viongozi wa FIFA, viongozi wa CAF kama rais ndiye anavyofanya, wanakaa kwenye vitu wanaongea fact, yes no is come to people. Unaelewa ile Haji Manara yeye kwake hiyo hawezi. Yaani hiyo na kwanza haliwezekani kwake. Anachotaka bwana makolo mtakiona cha moto leo. Wallahi leo hamsa, yani hizo ndo kazi zake Haji Manara. Kwa hiyo ukimpeleka kitengo kingine ndugu yangu, yani kwanza hata mwenyewe atakuwa hata kwa wenyewe mnasema hata kwa comfortable. Lakini kwenye huko usemaji ndio kuna mfaa zaidi. Yeah.
Kwenye usemaji ndio kuna mfaa zaidi, lakini sio kazi nyingine.
Sana sana.
Sasa kile ambacho kilisema kwamba anatafutiwa shughuli nyingine ya kufanya ndani ya Yanga ilikuwa ni shughuli gani?
Na hata kama sasa ile shughuli ndio kuna mjadala sasa unaendelea kimya kimya chini chini ndani ya Yanga kwa bwana Ally Kamwe, Haji Manara. Tuangalie hapa namna jinsi kwamba nani aanze nani amalize. Ndio kitu ambacho kipo na kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo kazi nyingine
Ingekuwa wewe na labda ndio una wadhifa mkubwa ndani ya Yanga, labda president wa Young Africans, kwa upande wako kati ya Kamwe na Haji Sunday Manara, yupi ambaye ungetaka na ungetamani awe msemaji mkuu wa klabu ya Yanga?
yeah. Bila kupepesa macho ndugu mwandishi, kwa mimi binafsi siongelee mtu mwingine yoyote. Kwa mimi nina cheo kikubwa na wazifa, nifanye maamuzi magumu. Mimi nafanya maamuzi magumu. Haji kuwa mdogo, Ally Kamwe kuwa mdogo, Haji utakuwa ndo top wa msemaji wa timu.
Msemaji.
Tumemaliza. Yaani kwa mimi ndo msemaji mkuu. Ally Kamwe kuwa mdogo, Haji kuwa top msemaji wa timu.
Msemaji wa timu ya Young Africans.
Yeah.
Kuna taarifa ya nimepenyezewa hapa muda si mfupi, nimeambiwa ya kwamba kuna uwezekano wa Haji Manara kufutwa wanachama ndani ya Young Africans. Hii vipi hii mwananchi?
Kwa kiukweli kabisa
Eti hatambuliki ndani ya Yanga.
hizo habari zipo 50 kwa 50. Na ndio maana pale awali nikasema kwamba kosa Haji Manara anapenda sana kujichukulia sheria mkononi. Sheria mkononi kama vipi? Kwamba kila anachokiamini kwamba kinafaa kwa muda kuzungumza anakitoa hapo hapo. Yaani ile kaba sometimes ya kuhifadhi na kitu kanacho rohoni yeye hana. Kwa hivyo vitu ndo bado kuna mvutano mkali sana baina ya viongozi wa Yanga na ndugu yetu semaji letu Haji Manara. Kwa hiyo hapo bado kuna 50 kwa 50. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Lakini mnatamani Haji aendelee kuwa ndani ya Yanga na mnampenda wananchi.
Tunampenda sana, na sio sisi tu wana Yanga, mpaka wananchi ambao kwa timu nyingine
Kwa hiyo hata kama pewa ushirikiano na viongozi, lakini wananchi mnamkubali.
tunamkubali sana. Kwa mimi namkubali, nampenda na ninatamani sana aendelee kuwa msemaji wa timu yangu pendwa ya Yanga.
Bwana mwananchi Kibesha anakuambia kwamba wanatamani sana kumuona Haji akiendelea kufanya kazi ndani ya Yanga, na hizo taarifa ambazo zinazidi kusikika mitandaoni ya kwamba hapewi ushirikiano, lakini mambo hayapo sawa na viongozi wa Yanga, hakubaliani na hizo taarifa na anatamani kumuona Haji kama msemaji wa Young Africans. Unaweza ukaacha komenti yako kwa stori hizi ambazo tumezungumza na mwananchi huyu tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran sana